Sasa kuna idara ya kwaya, uimbaji na muziki, na huyu ndiye mkuu wa kitengo hicho, sawa sawa. Na mwenyekiti wake wa idara hiyo ni Mchungaji Elias Bungutu, na tunamshukuru Mungu ya kwamba wako vizuri. Siko vizuri sana kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Majina yangu naitwa Frederick Kilago, kimaarufu wananifahamu kama Masanja. Ni mtoto wa mchungaji Jafet Kilago aliyeko Shinyanga sasa. Huu ni ujumbe maalum kutoka Neema Gospel Choir, na imetokea niko huku Mwanza, tuna vikao kwa ajili ya idara yetu ya uimbaji leo baadaye, lakini Neema Gospel Choir wanashirikiana na kanisa kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya makao makuu ya kanisa. Tulilipokea swala hili kwa furaha sana kama kwaya, na sisi tukatamani tuwe baraka katika ujenzi wa kanisa, wa ofisi kuu ya kanisa. Kwa kama kwaya tulijicommit tutachangia ujenzi wa kanisa kwa shilingi milioni 5. Hivyo Neema Gospel Choir itachangia shilingi milioni 5 ujenzi wa ofisi ya makao makuu, na jana tulideposit kiasi cha shilingi milioni 1 kwenye account tayari, na nimekuja na document kadhaa. Ni barua kwa askofu, ni barua kwa ajili ya kuelezea commitment yetu. Tumetoa milioni 5, lakini sisi pia Neema Gospel Choir tuna utaratibu wa kutoa receipt. Hizo ni bank statement za kujaza, lakini hii ni receipt kutoka kwenye kwaya na system hiyo ya kutoa receipt na barua maalum ya shukrani ya kanisa kuweza kutambua mchango wa kwaya katika maendeleo ya kanisa. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hili na Mungu awabariki sana.
Mwenyezi Mungu, asante kwa ajili ya Neema Gospel Choir na kazi hii kubwa ambayo wameifanya. Naomba Mungu wetu wa mbinguni ya kwamba utaendelea kuwainua, kuwatetea na kuwasaidia sana hata wanapoendelea kukutumikia wewe. Kazi yao hii tunaipokea na kuikabidhi mikononi mwako, e Bwana, utaendelea kuibariki kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina.
Asifiwe. Naitwa Frederick Masanja Kilago. Mimi ni mwalimu kiongozi wa Neema Gospel Choir, lakini pia ni mkuu wa idara ya uimbaji kwaya na muziki Tanzania. Siku ya leo niko hapa AICT Makongoro, makao makuu ya kanisa la AICT Tanzania. Ni sehemu maalum ambayo kwa kweli tunajivunia kama wana AIC kwamba ndio mahali ambapo kanisa letu lilianzishwa na kanisa limekuwa likizalisha sasa makanisa mengine na diocese mbalimbali mpaka tumefikia hapa tulipo. Kusudi la kuwa hapa leo kuleta pia mchango wetu ambao kanisa na uongozi wamekaa na kutafakari kwamba tutawezaje kujenga jengo la ofisi kuu ya makao makuu ya kanisa letu. So kanisa lilitoa challenge kidogo kwa kwetu sisi waumini, vikundi vya kwaya, makanisa, tunawezaje kuubeba huu mzigo, kila mmoja kwa nafasi yake. Neema Gospel ilitugusa kwa upande wetu na tuliamua kushiriki baraka hizi. Tumechangia milioni 5 kama safari ya ujenzi thabiti wa ofisi ya makao makuu ya kanisa letu la AICT Tanzania. Na leo hii tumekabidhi, Jumapili ya leo tumekabidhi milioni 1 ya mchango wetu, na hela nyingine zitakamilika ndani ya muda mfupi sana ujao. Kwa nini tumefanya hivi? Tumefanya hivi kwa sababu tunataka tuchume baraka pia. Tumeweza kubarikiwa waumini hawa ambao walio kwenye makanisa, viongozi wa makanisa, wao wanatuchangia pia kwenye shughuli zetu kama kwaya. Nasi lazima turudishe baraka hizo kwa ajili ya kulisimamisha kanisa ili tuweze kufanya kazi kwa umoja, kanisa letu likaweze kuwa na ofisi nzuri na jina la Bwana likaweze kutukuzwa. Nitoe ari. Nguvu hii ya kwaya katika ujenzi wa kanisa lililo imara. Kwaya ina nguvu kubwa sana. Kwaya zetu zina nguvu kubwa sana katika kujenga kanisa bora. Hivyo niombe kwaya zote Tanzania za AICT, hebu lichukueni hili jambo kwa uzito mkubwa. Tuwe committed kufanya hii kazi. Kama tulikuwa tumepanga kuchangia 100,000, 200,000, 300,000, hapana, tuamke, tuanzie hata milioni 1 na kuendelea. Tuna kwaya zaidi ya 5,000 na kuendelea hapa Tanzania.
Kama kila kwaya ikichangia milioni 1, nafikiri tutaweza kupush kwa kiasi kikubwa sana ujenzi wa ofisi yetu hii. Mungu awabariki sana. Asante sana.